Na Profesa Godius Kahyarara ambaye ni Katibu Mkuu Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, ambaye atakwenda kupata tathmini kuhusiana na maonesho ya 46. Profesa, karibu sana.
Asante, habari ya usiku.
Njema kabisa. Poleni na majukumu, najua ilikuwa ni kazi nzito sana.
Asante. Kiasi kiasi.
Kongole kwa hilo. Pengine mtazamaji angepata kufahamu tathmini ya maonyesho tangu ilipoanza, tofauti na miaka iliyopita, kwa maana tangu ile siku ya kwanza mlipofungua mpaka leo mkihitimisha, utofauti na miaka iliyopita uko wapi?
Asante. Tofauti kubwa ambayo tumekuja nayo mwaka huu ni mikataba ambayo tumeona imesainiwa leo. Miaka yote huwa tunakwenda tunaangalia vitu basi tunarudi, lakini mwaka huu tumesema angalau tuweke kumbukumbu kwamba baada ya maonyesho tuseme tumebaki na kitu gani. Kwa hiyo kwanza tunafurahi tumepata mikataba mizuri mikubwa ya kibiashara na ya uwekezaji. Kwa hiyo hiyo ni kitu kipya ambacho hatukuwa nacho, lakini tumeona mataifa mengi ambayo yamekuja katika maonyesho mwaka huu ukiangalisha miaka miwili mitatu nyuma huko iliyopita, na idadi ya watu waliokuja katika maonyesho ni kubwa kwa miaka hata mitano sita huko iliyopita. Kwa hiyo sisi kwetu tumeona ni kitu tofauti. Ndio.
Yale yalokusudiwa pengine wakati mnaenda Dubai kwa ajili ya kujifunza maonyesho ya wenzetu na sasa mkaja kwenye haya 46, mnadhani mmeweza kufikia kile ambacho
Kikubwa tulichojifunza Dubai ni mikataba. Nakumbuka Mheshimiwa Rais alipokuja Dubai alitembelea yale maonyesho, baadaye akakaa katika kongamano lile na wawekezaji tukapata mikataba. Kwa hiyo mwaka huu tumefanya hicho kitu kwa upande wa Sabasaba na tumepata mikataba ya mikubwa, mingine bado tunaithamanisha. Kwa mfano kuna mikataba 16 inaweza kupita kwenye kituo chetu cha EPZA, bado ipo kwenye majadiliano. Lakini tumeona mkataba mkubwa ambao bahati nzuri umesainiwa China, ule wa Shandong Province pamoja na wizara yetu ya uwekezaji, viwanda na biashara. Mkataba ule unafungua fursa kubwa za uwekezaji katika aquaculture ambayo ni sekta ambayo hatukuwa nayo huko nyuma, lakini sasa hivi tunahitaji kuwekeza sana katika uvuvi na katika ile wanasema fish farming. Lakini vile vile tumeona mikataba hii ambayo imeingia katika Sino Park ile ya Kwala Kibaha, wanazidi kupata wawekezaji zaidi katika ile kongani ambayo ni kubwa. Lakini tumeona kulikuwa na mkataba mwingine pale wa Luvan Workshop. Ile ni kama vocational ndani ya park ambayo itakuwa ina train vijana 10,000 kwa mwaka katika skills mbalimbali za viwanda. Kwa hiyo tunadhani hicho sisi kwetu ni kitu kikubwa, kitakuwa na mafanikio makubwa na vivyo kutusaidia katika ujenzi wa viwanda. Tayari tuna miundombinu, lakini tunahitaji kuwa na human capital ambayo tumeipata katika mkataba wa leo. Na tunahitaji masoko ambayo tumeyapata katika mkataba wa leo kupitia huo mkataba wa Shandong Province na wengine wale ambao wameingia pamoja na taasisi mbalimbali zilizokuwa pale.
Profesa Kahyarara, ni yapi ambayo yapo katika mikataba hiyo? Huenda kuna ambao watamani wajue ni wanufaika ni kina nani katika mikataba hiyo.
Kikubwa pale tunaangalia ni ajira. Kwa mfano hile aquaculture tunataka kuweka ajira nyingi katika maeneo yote ya pwani pamoja na maeneo ya maziwa, maana ule ni ufugaji wa samaki katika bahari na ufugaji wa samaki katika maziwa. Kwa hiyo pale tunadhani kutakuwa na ajira nyingi sana. Lakini kingine kikubwa pale ni uendelezaji wa viwanda vya kuchakata samaki na nyama na hizi horticulture. Kwa hiyo ndio vitu vikubwa vilivyoko mle. Lakini kuna mkataba mwingine pale hatukuisema kwa sababu itapita moja kwa moja TIC. Mojawapo mkubwa upo katika utalii. Tumezungumzia uwekezaji katika ujenzi wa mahoteli katika miji ya Zanzibar, Dar es Salaam na Arusha. Wale wawekezaji wameshafika level sasa ya ku submit zile pepa zao TIC, lakini wawekezaji wakubwa katika sekta ya utalii kutoka Marekani. Kwa hiyo kwa kifupi, kuna mambo mengi makubwa ambayo tunaamini yatatusaidia kumaliza Vision 2025 kwa kishindo, kwa kuwa na viwanda vingi, kwa kuwa na mauzo makubwa ya fedha za kigeni kwa nje, lakini vile vile na kuwa na ajira hasa kwa vijana.
Profesa, nishukuru sana kwa wakati wako na tunaamini tutataka kufahamu mengi zaidi kuhusiana na uwekezaji, viwanda na biashara. Hautasita kuitika wito wetu.
Asante na tupo tayari.